Basi tunamshukuru Mungu, tunawakaribisha sana nyote ambao pata neema ya kuwepo jioni ya leo tunapojiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye agenda yetu ya maombi. Nataka tu nikukumbushe mambo machache katika hili jambo la kuombea akili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tumekuwa tukiangalia juu ya njia na akili. Kila mtu ana njia yake duniani. Hao wanadamu wakati wa Nuhu waliiharibu njia yao, na waliharibu kwa njia ya dhambi. Na ndio maana Mungu akaona basi kila mwenye mwili ameharibu njia yake, basi afute kila mtu. Na mwaka unapoanza kama hivi, majira ya mwanzo wa mwaka, ni rahisi sana kuiharibu njia yako. Maana adui akishafanikiwa kuiharibu njia yako, maana yake huna mahali pa kupita. Bwana asifiwe. Na nikasema akili ya mtu ndiyo torch inayoweza kumulika mahali unapoelekea. Bwana asifiwe. Akili ni uwezo wa kiwango cha juu katika kufanya jambo fulani. Kwa hiyo ukishambuliwa kwenye akili huoni njia. Ndio maana watu wanasema, huyu mtu hivi ana akili kweli? Ameshambuliwa akili zake. Hakuna mwanadamu duniani ambaye hana akili, ila tu akili zetu zinaingiaga kwenye mashambulizi. Jana nilikuonyesha aina nne za mashambulizi ya akili. Nakwambia akili inaweza ikafunikwa, ndio maana na mahali akawafunulia akili wapate kuelewa. Akili ikifunikwa huelewi chochote kinachoendelea. Mambo mazuri wewe unaweza ukaya criticize, unaweza ukayakataa. Umenielewa watu wa Mungu? Hasa huku kwenye makanisa ni muhimu sana kanisani kwako unakosali, moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuviombea, waombee Wakristo wenzio au washarika wenzio akili. Kwa sababu washarika wengine kuna vitu wanavipinga kanisani, unasema hivi jamani, kwani mimi nafanya kwa ajili ya kwangu mimi au kwa ajili ya hawa watu? Unaamua kuacha. Lakini wengine wamefunikwa akili, kwa hiyo hawaelewi. Bwana asifiwe. Inabidi wafunguliwe au wafunuliwe akili wapate kuelewa. Aliposema akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko, maana yake wasiishie kusikiliza andiko, bali wapate ufunuo ndani ya andiko, kwa sababu andiko huua, neno huuisha. Kwa hiyo inabidi litoke neno kuwa nini? Litoke andiko kuwa neno. Neno ndio ufunuo sasa, njia ndio kile ambacho unatakiwa kukijua wewe. Haleluya. Lakini nikasema akili ya mtu pia inaweza kuingiziwa akili isiyofaa. Kuingiziwa akili isiyofaa ni kama maji alafu yakaingiziwa maji machafu, au ni kama maji yakaingiziwa sumu. Kwa hiyo ni maji lakini yasiyofaa. Haleluya. Nikasema tena, tumepita huko kote, najaribu tu kukuwekea summary kwa haraka uelewe kile ambacho tunakwenda kukifanyia kazi kwenye maombi. Nikasema pia kuna watu ambao akili imetiwa giza. Hizi zote nimekupa na mistari wale waliokuwepo jana. Akili imetiwa giza. Akili ikitiwa giza, huwezi kupita kwenye giza kwenye haya maisha. Giza ni giza tu, halikuruhusu kuona mbele. Giza linaweza kukufanya ukatumbukia. Unasema jamani, hivi mimi nilikuwa sioni, kwani kuna shimo hapa? Ulikuwa huoni kwa sababu kuna giza. Kwa unapoenda kwenye safari ya huu mwaka, ni muhimu giza likaondoka kwenye akili yako, kwa sababu kuna vitu unaweza ukafanya maamuzi ya kuvifanya kwamba nitakifanya mwaka huu, lakini kama nilivyosema mwanzoni kwenye somo letu la njia, wale wa Morning Glory, kwamba iko njia ionekanayo mwanzoni kwamba inafaa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa nini huyu mtu mpaka anaingia kwenye mauti? Kwa nini mpaka anaingia kwenye shimo la mauti? Ni kwa sababu wakati anatembea kwenye hiyo njia kulikuwa na giza. Giza limetoka wapi? Giza halikuwa njiani, giza lilikuwa kwenye akili yake. Akili yako ni kama tochi ambayo imewekwa hapo. Wale wanaoenda kule mgodini Mererani wanafunga tochi hivi, ndio wanashuka nayo kwenye shimo, kwenye mashimo. Kwa hiyo inawaongoza, tochi ikifunikwa haoni anakoelekea. Haleluya. Hebu muangalie rafiki yako, Nimesema tumehama kutoka kwenye jirani, tuko kwenye nini leo? Kwenye ndugu. Mtu ambaye umekaa naye siku ya 4, ya 5, huyo ni ndugu yako. Mwambie ndugu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu yako uliyekaa nayo hapo, inawezekana unachokiona wewe sicho anachoona yeye. Na hapa ndipo tunapotofautiana sasa kwenye haya maisha katika kuona. Tunatofautiana kati ya watu ambao akili imetiwa giza na watu ambao wameiona nuru. Biblia inasema watu wale waliokaa katika giza, nuru ime. Sio kwamba walipokuwa wanaishi walikuwa kwenye giza, kwamba nchi au dunia ilikuwa na giza. Yesu alipokuja aliachilia nuru kwenye akili za watu. Haleluya. Kwa alipokuwa anaendelea kufundisha, ghafla watu wakafunguliwa akili zao, wakaiona nuru kuu, nuru imewaangaza. Kwa wanaona sasa. Bwana asifiwe. Lakini wako watu ambao wameingia kwenye stage mbaya zaidi, akili imeharibika. Kuharibiwa kwa akili ni kuharibika kwa nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ndio ambayo imebeba akili ndani yake. Na nilikwambia nafsi na akili ni kama punje ya hindi na kiini. Tunaelewana? Kiini hakiwezi kuishi peke yake, kinakaa ndani ya punje. Kwa hiyo mtu aliyeharibiwa akili yake, maana yake huyo ameharibiwa nafsi yake. Hawa ndio wale wenye maisha ya kutangatanga, hawana utulivu kwenye maisha. Ni wale watu ambao leo ameshika hiki ameacha, leo akiitwa huko anaenda, akiambiwa fanya hiki anaenda. Yaani yeye hana stop, hana cha, kwa lugha nyingine hana cha kwake. Huyu mtu ameharibiwa nini? Akili. Na kama tungeweza kwenda deep zaidi, how, jinsi gani akili inaharibiwa ya mtu mpaka anaharibiwa. Tulisoma pale kwamba kuna watu wamefuata mafundisho ya mashetani. Ukisoma Biblia kuna kitu kimeandikwa ni Wakorinto, nafikiri mafundisho ya nini? Ya mashetani. Au wamefuata Makristo. Kuna kitu kinaitwa Makristo kwenye Biblia. Nilikwambia akili ya mtu inalishwa neno la Mungu halisi. Kwa hiyo neno ni chakula. Likiwa la Mungu ni chakula. Likiwa la shetani pia ni chakula. Ila matokeo ndio yatatofautiana. Halo. Neno la Kristo, ndio maana Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi. Neno la Kristo likae kwa wingi. Paulo anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Maana yake neno. Sasa walioharibiwa akili ni wale watu ambao walikula vyakula vyenye sumu. Kuna maneno ambayo wewe umeyasikia, kuna mafundisho ambayo umeyasikia, badala ya kuitengeneza nafsi yako yameivuruga na kuiharibu nafsi yako. Hicho ni kipengele kimoja tu. Lakini kingine ambacho kinaweza kuharibu akili ya mtu ni aina ya maisha unayopitia huku duniani, misukosuko ya maisha. Baada ya kupitia misukosuko na hauna uwezo wa kuistahimili, umepita kwenye uchungu, kwenye huzuni, kwenye kuumizwa, kutelekezwa, yaani umevurugwa ghafla ndani yako, haushibi tena kile cha Mungu ndani yako, unashiba malalamiko, machozi, maumivu na sumu, na inakwenda moja kwa moja kuharibu nafsi yako. Mahindi yale yaliyogongwa gongwa kule ndani hakuna uhai. Imeeleweka hiyo? Ndio maana tuko hapa. Katika Kristo Yesu kuna msaada. Katika Kristo Yesu kuna ukombozi. Ndio maana maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamefanya nini? Kwa hiyo ya kale yanaanzia lisali iliyopita au dakika iliyopita. Kwa hata kama umekuja hapa na akili ambayo imeharibiwa, basi ya kale leo yatapita. Utatoka ukiwa mpya kwa jina la Yesu. Mwambie ndugu yako, mwambie ndugu. Kwa hiyo sasa tunatofautiana katika hayo maeneo manne. Wengine akili zimetiwa giza, wengine akili zimefunikwa, Wengine zimeharibika, wengine wameingiziwa akili zisizofaa. Wewe ni ipi kati ya hizo? Muulize ndugu yako. Usikubali kurudi mpaka akujibu. Yaani usikubali kugeuza shingo mpaka akujibu. Kwa sababu si nimeeleza zote maana yake nini. Kwa hiyo kila mtu hapa, nilikwambia jana, haya mambo nilikwambia jana, haya mambo wala uhitaji kumjaji anayekufundisha. Wewe unahitaji tu kujijaji mwenyewe. Yaani kwa maelezo niliyoyatoa hapa, wewe ya kwako unaweza ukajua mimi kwa kweli hapa mtumishi hapa mimi naona kama giza. Yaani wewe unajijua. Wangapi wanajijua? Kwa kama unajijua utakuwa nilichokisema umeelewa. Kwamba mimi kwa kweli mtumishi kwa haya manne nahisi, kwa sababu kwa mfano mtu ambaye akili yake imetiwa giza, yani ana mawazo mazuri lakini kuyatekeleza. Umeelewa? Ukikaa gizani unasikika sauti yako, lakini huonekani na wewe huoni. Unaelewa? Tumeelewana? Kwa hiyo tunataka leo ukitoka hapa uone clear. Dawa ya giza ni nuru, na Yesu ndio nuru, na neno la Mungu ndio nuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitakuonyesha tu vitu viwili vitatu hapa, alafu tuingie kuomba kwa dakika hizi za haraka haraka. Haleluya. Na wale wa mchana nafikiri tulikuwa tunaangalia mashambulizi ya akili, sema nakumbuka kwa tunaangalia hila, si ndio? Katika akili. Okay, nikasema adui ashambulie akili tu kila wakati, ila kuna namna na jinsi ambavyo anaishambulia akili yako. Waliokuwepo wanakumbuka nilisema hivi kwamba akili ya mtu inaweza ikashambuliwa pale anapotaka kufanya kitu ambacho ni sahihi kwake, ili kuzuia usikifanye. Si mnakumbuka? Wakati unataka kusoma shule, wakati unataka kufanya biashara ambayo ndio the right business unayotakiwa kuifanya hapo, wakati unataka kuoa mke sahihi au kuolewa na mume sahihi, hapo akili yako ndio inapoyumba. Hebu tupungiane. Mambo ambayo ukiyagusa hapo unaweza ukagusa mioyo ya watu sana, lakini hamna namna, usiviongee hivi vitu, maana ni vitu ambavyo vinayatesa maisha ya watu. Ushawahi kuona mtu anakataa mtu wa kueleweka anaenda kwa mtu asiyeeleweka? Umewahi kuona? Sasa msiniulize mtu asiyeeleweka yukoje, nyie mnaelewa. Yaani unajua huku duniani tunaishi wote, sio kama mimi nimetoka mbinguni. Kwa hiyo nyie mnaelewa. Yaani msiniangalie hapa kama vile hatuelewani. Hebu muangalie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu, usijifanye huelewi. Si unajua kuna watu uliwakataa alafu ukaenda kwingine. Ripoti inasemaje? Hebu tupungiane. Yaani ukiona mtu anapunga kwa shida, unajua yuko hatarini. Kuna watu wakati wa kuchagua kozi kwamba sasa ndio natakiwa kusoma kitu changu sahihi, anapambana kukipata hicho kitu mpaka anasema mimi nitasoma tu certificate of, kwanza niko Arusha hapa, hata nikisoma utalii italipa. Kumbe unatakiwa kusoma kitu kingine. Nilikwambia hiyo kitu. The moment unataka kutafuta maarifa ya kukusaidia, akili ndio inapigwa ili iweje usione. Kwa hiyo ukitaka kuniuliza ni saa ngapi, ni lini, ni wapi akili yangu ilishambuliwa, ndio nakueleza mahali ulipopigwa. Bwana asifiwe. Hata ulipokuwa unachagua, anyway, ni watu wachache sana ambao wamechagua mahali pa kuishi. Wengi tu tunajikuta tu ti naishi Kisongo. Lakini kama kweli tunaishi kiroho, na Biblia inasema watoto wa Mungu wanaongozwa na Roho, hata mahali pa kuishi lazima uchague mahali pa kuishi. Sio kila mahali unaishi.
Sema watoto wangu watakaa katika kao la amani. Kama unapoishi hauna amani, basi fikiria mara mbili. Hebu tukumbukeane. Jamani, unajua hapa ninawavuruga watu kwa sababu mtu anafikiria hivi sasa itakuwaje? Ndo nahama au inakuwaje? Kuna maeneo mengine ili uweze kusurvive unahitaji kutumia nguvu kubwa ambayo wewe huna. Ngoja nikupe mfano. Mimi mahali ambapo naishi mpaka sasa Dar es Salaam, mahali ambapo nimejenga. Yaani wakati najenga tunaelekea tu mwishoni mwishoni tu kule kumwaga mwaga sijui nani la juu hilo. Ile nimeenda siku hiyo kuangalia mafundi wanafanya ile kazi. Nimemaliza tu kuangalia pale. Cha kwanza kabisa narudi kwenye gari nikaanguka, nikapigwa. Sio nimeanguka kwa kuteleza. Yaani nimepigwa kitu cha maana. Kitu kizito. Nimehamia kwenye ile nyumba, nimekaa mwaka mmoja tu, mke wangu kaenda kusoma nje, nikabaki peke yangu na watoto. Asubuhi ukiamka unakuta damu kutoka kitandani, matone ya damu mpaka mlangoni. Hapo unakaa au unarudi zako Sinza ulikokuwa umepanga. Maeneo kama hayo ni maeneo hatari, mpaka kutafuta hiki ni nini, lazima uwe na nguvu. Kwa hiyo sio kila mahali unaweza kuishi. Sehemu nyingine, ndugu yangu, weka tu karibu na kanisa, watu wakiomba, watu wakipiga mikesha na semina kama hivi, na wewe unapatiamo. Kama hapa tumefumua fumua hapa, unajua haya maombi tuliyoomba, hao watu wa ofisi za karibu hapa wanapata faida, ujue hao wanatakiwa kuleta sadaka hao wale. Sababu tumeyafukuza fukuza hapa wiki hii, peleka damu ya Yesu, pita njia panda. Kwa hiyo ofisi za hapa zinakaa amani fulani. Kama kuna mapepo yako somewhere hayawezi kukaa. Sasa wewe ndugu yangu, unapokaa unapamudu? Au kila siku ndio unaamka tu umelishwa vyakula sijui nini? Nazungumza kuhusu akili. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kabisa hapo, tusije tukachanganya mabesa. Kwa hiyo saa ya kufanya maamuzi muhimu ya kimaisha ndio saa ambayo akili ya mtu inashambuliwa. Naelewana? Na unavurugwa, hujui cha kufanya. Musa anatembea na fimbo siku zote, lakini walivyomchachafya wa jamaa wa Israeli mpaka akili ikavurugwa, akasema Bwana Mungu, hebu angalia hawa watu sasa, mimi ndo nafanyaje hapa? Lakini kilichomsaidia Musa ni akili kutoka juu juu ya kitu alicho nacho. Unajua matumizi ya vitu ambavyo Mungu amekupa yanategemea na akili. Kuna mtu anaweza akakuona wewe, yani kuna mtu ambaye wewe hujioni kama unaweza, lakini watu wengine wanakutegemea sana wewe. Jamani, nasema hivi, kuna watu ambao wameajiriwa hapa na mnajua ile ofisi wewe ndio unaiendesha shughuli, amua kufanya ya kwako. Hamjaelewa? Wangapi wameajiriwa hapa? Sasa kesho amua kuresign uanzishe ya kwako. Ila saa hizi ofisi hiyo hiyo wanatumia akili yako. Sasa tumia akili yako wewe kufanya vya kwako. Yaani hapo ndio tunapovurugana sasa. Wewe si accountant, afungua basi consultant. Kwamba na mimi nataka niwe ninafanya ukaguzi wa mahesabu kule. Anza kasajili, uwe na firm ya kwako, uanze kuomba kazi, useto na wewe uajiri. Si unafanya kazi kwenye hoteli? Fikiria kuanzisha hoteli yako. Fanya kazi kwenye kampuni ya utalii, fikiria kusajili ya kwako. Wakati ndio unataka ku utilize full cha kwako kwa ajili ya faida yako, hapo ndipo mashambulizi yanapoanza. Na Mungu anataka kila mtu afaidike na kile alichomwekea ndani yake. Angalia leo jinsi ambavyo unaweza ukawashauri watu wengine. Mchukue mwanao umshauri wewe, au dada yako au ndugu yako, na yeye si mtu, kwa nini akusikilize?
Kumshauri mume wako. Yaani tumeshajiwekea hivyo kwamba yani wewe unajua kumshauri ndugu yako ni kazi, lakini the capacity is the same. Wewe ni yule yule, kama ni shida ni nayo ndugu yako ni yule yule. Mungu alitegemea ndugu zako wa karibu wapate msaada kutoka kwako, ndio maana ni ndugu zako. Ishu anza kuwashauri. Hiyo akili haipo. Angalia jirani yako, mwambie ndugu, na kushauri. Najaribu kukuwekea mzigo uone kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye haya maombi ili tupate uwezo wa ku run our own life. Kwenye taifa letu tunaishi watu wengi ambao hatuna maisha ya kujitegemea na kujiongoza. Wengi tuna maisha ya kutegemea na kuongozwa. Right? Yaani ukitaka kupata hilo picha tu, wewe kama una gari hapa, utoke tu jioni taa zizime mahali, ndio utajua. Yaani kila mtu anataka kupita yeye. Alafu mwisho wa siku tunajikuta wote tumesimama pale. Hakuna wa kumpisha mwenyewe, tunasubiri traffic. Umeelewa? Hiyo ukiipiga ile picha ni ishara kwamba hatuwezi kufanya mambo yetu wenyewe, tunahitaji mtu. Why? Kwa sababu yule tunayemhitaji naye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tulipulizwa wote pumzi moja, tukapewa akili wote. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Jamani, haya mnayaelewa kidogo? Hata usipoelewa sana utafunguliwa tu. Haleluya. Haleluya. Maana kuelewa nako kunahitaji akili. Sasa ngoja nisiendelee kuelewesha kwa sababu tunatakiwa kufunguliwa akili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vitu muhimu sana hayo mashambulizi yanapita kwa staili hiyo. Unapoyatafuta maarifa mapya, unapotaka kuanzisha au kuchukua hatua, unapofikiri jambo kama hilo inatokea. Lakini pia kukutenga na aina fulani ya maarifa, nimezungumza hicho kitu. Lakini pia kukuwekea mateso kama ugonjwa ili kupoteza concentration ya kwako, kupoteza utulivu au umakini wa kwako. Umenielewa watu wa Mungu? Ukiumwa unaimaliza akili yote katika kufikiria utaponaje. Hiki kitu kinaeleweka? Narudia tena, nasema hivi, moja ya mashambulizi ya akili au hila ya adui kwenye akili ni kukuwekea kitu ambacho utatumia akili nyingi kwenye hicho, halafu kwenye vile ambavyo ni vya kukusaidia hauna nguvu tena. Halo, nimesema mfano kuumwa, kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo pengine, au unasumbuliwa na uvimbe pengine tumboni, au unasumbuliwa na sukari na pressure, utagundua kila wakati unapotaka kupiga hatua fulani, huo ugonjwa ndio unakuwa na nguvu kubwa. Kinachotafutwa ni nini? Ili akili yako inayotakiwa kutumika kwa ajili ya kufanya vitu vingine iishie kwenye hicho kitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kuna mtu anasumbuliwa na kichwa na siku anaenda kwenye interview au siku anaenda kufanya jambo la muhimu, asubuhi anaamka kichwa kinamuuma sana, anakunywa Vasograin, anakunywa makorokoro yote ya painkillers, lakini bado kichwa kiko pale pale. Kumbe ni hila ya adui dhidi ya akili yako, upoteze concentration. Imeeleweka hiyo? Bwana asifiwe. Mwingine una uwezo mkubwa, lakini ili adui aweze kuitumia akili yako katika hila, anaweza akanyanyua jambo kwa mtoto, Akili yote inaenda kwa mtoto. Kwa wewe ukikaa, kila unachokifanya unafikiria jamani mwanangu. Kila ukikaa una jamani huyu mume sijui. Unaweza tukawa tunaombea mambo ya maana hapa. Okay, haimaanishi kwamba mume wako sio wa maana, lakini kuna mambo fulani unajua maisha lazima yaendelee. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Maisha lazima yafanye nini? Yaendelee. Mimi nimefiwa na baba yangu wiki mbili zilizopita. Kuna mtu akaniambia, "Yaani wewe baba yako amekufa saa hizi uko Arusha unahubiri saa hizi wewe? Aisee una nguvu wewe." Nikamwambia kwa hiyo ulitaka nifanye nini sasa? Tushazika. Sasa kuna watu ambao vinaibuka vitu kwenye maisha vya kuichukua akili yake ishie pale. Kwa mfano, tumekuja kuombea akili leo hapa. Baada ya kuconcentrate na hiki ambacho tunajifunza na kuomba, tukianza kuomba tu ukiona moto yani unajua kuna muda unaona kabisa hapa Bwana yupo hapa, eh? Yaani unaona hapa issue yangu inaenda, yani kama mbinguni kumefunguka. Badala ya kushughulika na akili yako ifunguliwe, unaanza kuombea mume wako. Saa hii nimempata naye huko aliko, baba fungua akili ya kwako. Kama mnanielewa ninachokisema. Unayumbishwa. Kwa hiyo unatumia muda wote, nguvu zote, alafu siku inaisha ulichotakiwa kukipata hukukipata. Na huyo uliomwombea ndio kwanza anarudi jioni, mbona umechelewa? Wakati ulikuwa unamwombea yeye. Umeona balaa lilipo hapo? Nini kinafuata? Frustrations. Unaanza kuwa frustrated kwa sababu huoni matokeo ya ulichokifanya. Tunaelewana watu wa Mungu hapa? Eh? Mpo lakini hebu mwangalie jirani yako. Unajua unaweza ukawa umekaa hapa kumbe hujakaa na mtu. Unasema amen mzee anachukua. Kwa hiyo kuna kunyanyuliwa vitu ambavyo vinaitumia akili yako zaidi. Ni kama hili ni shamba lako, umeelekeza maji yaingie kwenye shamba na unafurahia. Afu ghafla mbona maji yanapungua? Kumbe kuna mtu kafungua kimfereji kingine hapo. Maji yanaenda kwingine, hayaji yanakotakiwa kupita. It's likely hiki ninachokisema. Nadhani mmenielewa. Sawa eh? Lakini wako watu ambao wanasumbuliwa na kitu hiki kinaitwa kiko hivi. Mimi nakuonyesha tu hila za adui kwenye kushambulia akili yako. Wengine ni kukufanya ujione kama hufai. Yaani unajikataa. Unajikataa alafu unajiona kama hauko sawa. Hapa ndio watu wengi wanapataga depression. Unajikataa. Ukishajikataa unapunguza kiwango cha matumizi ya akili yako. Yaani unajizima mwenyewe. Na ziko sababu kwa nini watu wanajikataa. Pengine alitamkiwa neno, aliambiwa mzuri wewe. Wewe ndio unasema mzuri wewe. Hujawaona wazuri huko mjini? Angalia unavyotembea miguu kama yote ya kushoto. Sasa li shetani linakuja hapo linakuwekea kwamba kumbe miguu yangu yote ya kushoto. Ni kitu kadogo sana. Unaweza ukacheka ukafikiri hivi nani anaweza. Lakini mimi nawaambia sisi tunakutana na watu mmoja mmoja, tunaomba nao, kwa hiyo ninachokuambia nakielewa. Kuna mtu akili yake imekamatwa kwenye jambo dogo sana. Hivi unajua kuna mtu leo mpaka saizi analia kwa sababu hajapewa ua la Valentine. Sasa si ni ujinga? Si bora ungejifariji tu ukasema maua si kwa ajili ya nyuki. Hebu tupunge. Wewe unacheka unaona ni kitu kidogo, lakini kuna mwingine hiyo ni big deal. Hajaambiwa chochote, saizi anaumwa tayari, nafsi imempeleka huyu atakuwa na Kaonana na mwingine, ndio maana siku ile simu yake ilikuwa haipatikani. Yaani tayari ameconsume akili yake huko. Kama unafikiri natania, mwangalie jirani yako hapo alivyo na hali mbaya. Bwana asifiwe. Wewe unaweza kuona ni kitu cha kijinga kwamba huyu mwalimu anafundisha kwanza hakijaandikwa kwenye Biblia. Mimi nakwambia mambo madogo yanachukua akili za watu. Kwa nini mambo madogo yanachukua akili za watu? Ni kwa sababu akili yako na nafsi yako vinajua kwamba hiki ni kitu kidogo, kwa nini sipati? Ndio kinachokusumbua. Kinachokusumbua sio udogo wa kitu, kinachokusumbua kwa nini sipati. Umeelewa? Si hapa mfano mmoja hapa wa profesa yule ambaye kilichokuwa kinamsumbua mpaka anataka kujiua ni kwa sababu anasema, yani mimi profesa nashindwaje kulipa milioni 50? Yaani ana deni la milioni 50, lakini akili imestaki. Nashindwaje kulipa? Yaani mimi profesa, mimi senior anasema mimi senior professor. Nashindwaje kulipa milioni 50? Hii ni aibu, bora nife. Kwa nini? Hapo sasa akili yake yote imehamia kwenye deni. Maana yake kama anafundisha darasani, atafundisha chini ya kiwango. Anaweza akasaisha mitihani ya watoto akawafelisha, kwa sababu kuna mahali ameconcentrate. Jamani, mnanielewa? Hila ya adui, yani wewe unielewe tu, hila mojawapo ya adui ni kukufanya wewe uitumie akili yako kwenye vitu vingine au vitu vya kipumbavu, kwa lugha nyingi ya kibibilia, vitu vya kijinga ambavyo havina maana kwako, lakini akili yako, na unasema kabisa, unajua mwanadamu ndo alivyo mtumishi, mwanadamu kisaikolojia nimekuwa affected. Wadada unasema kisaikolojia mimi nimekuwa affected. Hivi unaelewa kuwa affected kisaikolojia? Si umekufa? Kwanza mtu anayesema amekuwa affected kisaikolojia, huyo hajawa affected, kwa sababu ambaye yuko affected kisaikolojia hajui. Hello. Bwana asifiwe. Yaani mimi ameniharibu kabisa. Mtu mmoja leo alikuwa anatumia message asubuhi asubuhi, mtumishi, kwa mfano wewe una mke. Nikamwambia ndio nina mke. Mtumishi, kwa mfano wewe una, yaani ananiingiza mimi kwenye hali yake. Nyewe mna shida nyinyi. Eti kwa mfano wewe una mke, alafu kaamka asubuhi ukaenda kuanza business ya milioni 200, hata umwambii mke wako, hivi wewe ungefanyaje? Nikamwambia sasa ni mimi au ni wewe ndio ungefanyaje? Nikamwambia hilo swali muulize mke wangu kwamba yeye angefanyaje, maana mimi ndiye niliyefanya. Sasa nimeshafanya. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo watu wengi wanahamishwa akili zao, zinahama, zinafuata vitu vingine. Kwa hiyo wakati wa kuitumia effectively ile akili haipo, wanaitumia kwa kiwango kidogo sana, na matokeo yake yanakuwa hivi. Sasa leo unatakiwa kufunguliwa, sawa eh? Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako leo, hakikisha utoki hapa mpaka ukae sawa. Mmenielewa eh? Tunaombaje? Andika how to pray about this matter. Sasa ulivyo na akili nyingi, kwa sababu umesikia kuna maombi ya akili, umekuja kesho huji. Hapo ndio shida nyingine sasa. Baada ya kufunguliwa akili, unatakiwa uendelee kula. Umenielewa? Ukishapata dawa ukipona, unatakiwa ule sana. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuanzia kesho uwe mtu wa kufuata mafundisho sana kuliko siku nyingine zozote, ili kujirudisha katika hali yako ya kawaida. La sivyo shetani atakuwinda tena. Jambo la kwanza, andika how to pray, namna ya kuombea akili yako. Jambo la kwanza ni kufanya toba kwa jambo lolote ambalo umelifanya na likafungua mlango wa mashambulizi ya akili yako. Fanya toba juu ya jambo lolote ambalo umelifanya na likafungua mlango wa mashambulizi ya akili yako.
Kwa sababu unazaliwa ukiwa na akili yako, unakuwa na maisha ukiwa na akili yako, ila wewe mwenyewe ndio unafunguliaga mlango. Kwa ili Mungu aingilie kati, kwa sababu Mungu hajahusika kwenye kuichukua akili yako, Mungu alihusika kwenye kuitengeneza akili yako. Kwa hiyo anza kutubu. Toba kazi yake moja ni kumruhusu Mungu aingilie kati shida ulionayo. Lakini toba kazi yake nyingine ni kuwa wazi mbele za Mungu kwamba mimi nimekosea. Elewana watu wa Mungu. Kwa hiyo toba juu ya jambo lolote ambalo umelifanya na likafungua mlango wa mashambulizi ya akili. Alafu hatua ya pili ya kimaombi ni kwa imani. Hebu sema kwa imani. Kwa imani achilia damu ya Yesu kwenye nafsi yako iliyobeba akili yako. Kwa imani achilia damu ya Yesu. Nikisema kwa imani, maana yake kwa uhakika. Ukisema naachilia damu ya Yesu kwenye akili yangu, maanisha unachokisema. Kifanye hiki kitu hata kama uko peke yako chumbani, kama unafanya kwa imani, utaona matokeo. Na mara kwa mara haya ni maombi ambayo unatakiwa kuwa unayaomba. Kwa sababu huku duniani hizi akili zinaingiliwaga na vitu vingi sana. Kwa unaweza ukaomba leo ukapona, ukakaa baada ya muda ukarudi kwenye shida. So chukua hiyo kama ni dozi yako, kama ni multivitamins. Hebu tupunge hapo. Lakini spiritual. Kwamba leo nataka kwenda kukaa kwenye kikao fulani, ila nataka akili yangu ikae sawa. Hebu ngoja nitafute notes zangu. Ingia kwenye maombi. Achilia damu ya nani? Ya Yesu. Ndio maana damu ya Yesu ilimwagika kwa njia ya taji la miiba kwenye kichwa chake. Theological speaking ni kuponya akili za watu. Damu ya Yesu kwenye kichwa kwa njia ya taji ya nini? La miiba. Kwa hiyo ukisema damu ya Yesu naiachilia, mbinguni wanajua kazi yake mojawapo ni kuifungua akili yako. Lakini damu ya Yesu inanena. Wengine akili zetu zinasumbuliwa na maneno tuliyonenewa, yenyewe inaenda kunena kinyume cha maneno. Haleluya. Damu ya Yesu, Biblia inasema kwa njia ya Yesu alikiondoa kiambaza, ukuta uliokuwa kati ya sisi na Mungu kwa njia ya akili zetu. Ndio maana tunaitumia damu ya nani? Yesu. Lakini unapoitamka damu ya Yesu kwa imani, hakuna pepo linakaa hapo. Haleluya. Kesho nitakuja kufundisha hizo roho, kwa sababu unajua ni kwa namna gani haya yote yanafanyika, sijui giza, sijui ya kuingiziwa akili nyingine. Hizi ni roho, ni spirits ambazo zina operate, ni manguvu ya giza, ni mapepo. Ukisoma kwenye Biblia hapo kuna mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa, Biblia inasema akawa mfalme, ni Amon. Amon alikuwa mfalme, mtoto wa Manase nafikiri, akawa mfalme akiwa na miaka 12, lakini Biblia inasema akaifuata njia ya baba yake, akayafanya kama baba yake aliyoyafanya. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, huyu jamaa aliishi kwa akili ya baba yake. Oh. Kwa hiyo roho zile zile ambazo zilikuwa ziko kwa baba yake zikawa zinaitawala akili yake. Wako watu wanapenda ulevi, wanapenda uzinzi, wanapenda wizi, wana uvivu, kwa sababu roho zile zile zilizokuwepo kwenye hiyo njia ndizo ambazo zinamfuatilia. Kwa hiyo kwa sababu yeye ameamua kuifuata hiyo njia, basi zile roho zina operate kwenye akili yake. Kwa hiyo hizi ni spirit kamili. Tutazitaja kesho afu tutaomba. Kesho pia tunaomba tena, si ndio? Okay. Ya tatu andika. How to pray number 3. Tumebakiza dakika chache tuingie kwenye maombi. How to pray ni kukemea hizo roho. Kemea roho yoyote ambayo imepata uhalali wa kukaa ndani ya nafsi yako au kwenye akili yako. Nataja nafsi, akili, nafsi, akili, nataka uelewe tu Nafsi ni kopo lililobeba nini? Akili. Akili ni roho iliyoko ndani ya mtu inayomwezesha kufanya mambo katika kiwango kikubwa. Kwa ili akili yako ishambuliwe, lazima roho nyingine ije ishambulie roho. Tunaelewana watu wa Mungu? Alafu ukishamaliza kukemea hizo roho, maana yake zitakuwa zinakuachia na kukimbia na kuvunjika na kuondoka. Sasa wewe unatakiwa kuweka ulinzi, kwa sababu maandiko yanasema pepo akimtoka mtu anaenda kutafuta mahali penye maji anakaa. Alafu akija akiona kuna nafasi tena ya kurudi, anaenda kuchukua saba wenye nguvu kuliko yeye. Na sasa hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Hayo ndio maandiko. Kwa hiyo kama wanakuja saba jumlisha yeye wanakuwa wangapi? Kwa hiyo kama ulikuwa akili zako unatembeaga kwa miguu mpaka kwa Sadala na huuchoki, wakiwa nane, safari ya Dar es Salaam hiyo. Tunaelewana? Mmenielewa? Kama ulikuwa kakitu kadogo tu, yani umenyimwa kakitu kadogo tu, hali yako ni mbaya, husikii kufanya kazi tena, unaona watu wote hawakupendi, unaona yani huku duniani yani kakitu kadogo tu, wakiwa nane unafariki. Yani kifo pa unazimika. Sikia mtu ana depression kakatika, pepo yamerudi kwa nguvu, yameshambulia, yamemaliza, asije akawatoa tena. Kwa hiyo unapoomba kufunguliwa, kumbuka kuziba mlango, kuomba maombi ya ulinzi kabisa. Jifunike kwa damu ya Yesu, funga huo mlango kwa damu ya Yesu. Mungu mwenyewe alipomfukuza mwanadamu kutoka kwenye bustani ya Eden, mwanadamu alipochomoka tu akaweka ulinzi kwenye njia. Ni formula ya kiroho. Mwanadamu ambaye alikuwa hafai tena kukaa Eden, alipotoka Mungu akaweka ulinzi, panga na makerubi kwenye njia ya yule mti wa uzima. Kwa hiyo hata wewe unapokifukuza kilichokusumbua, kumbuka kuweka ulinzi kwenye njia iliyotumika kikaingia. Walitumia Adam na Hawa njia ile ile kuendea mti wa uzima. Baada ya kufanya makosa, Mungu alipowafukuza akarudi kwenye njia ile ile akaifunga. Haleluya. Na ya mwisho, sadaka. Nafsi ya mtu inaweza kukamatwa kirahisi kwa sadaka. Chukua sadaka yako kabisa, mwambie Mungu, sadaka hii kwa kweli. Umeshaomba zako hapo saa 11, 11 alfajiri umemaliza, 12 kasoro, unachukua sadaka yako unakuja kanisani kwenye ibada za Morning Glory au wapi huko unakosaligi mwenyewe, au kama unasali kwenye mtandao, vyovyote vile, unasema Mungu, hii sadaka yangu hii niliombea akili yangu, naitolea sadaka leo. Basi unabaki kuwa salama. Nimeeleweka? Kwa hiyo tuko tayari kuomba. This is not a one day process. It is continuous process until something happen. Sio kitu ambacho unaomba leo alafu unasema yani sasa ndio nimemaliza kabisa. Omba mpaka uingie kwenye jaribu la kukataa au kukubali na ukajikuta umekataa. Hapo tunasema umepona. Omba mpaka uone kabisa mwaka huu natakiwa kufanya biashara hii. Ndio maana nimekutangulizia leo kwa sababu tuna siku tatu hapo mbele zimebaki, kesho mpaka Jumapili. Tutakuwa tunarudia tu hili ombi, yaani mpaka tukimaliza Jumapili umekaa sawa. Haleluya. Mko tayari sasa tuombe? Saa ya kuomba imefika. Weka vitu vyako pembeni. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, Yeye ni mkuu sana. Hakuna kitu kikubwa kwenye maisha Mungu anakupa kama kuifanya akili yako kuwa huru. Kwa sababu ninakuambia unaweza ukawa na hela lakini kama una akili hela haikusaidii. Unaweza ukawa na elimu lakini kama una akili elimu haikusaidii. Weka kichwa mkono wako kwenye kichwa, ishara ya kushika mahali ambapo kuna kifuniko au kuna giza au kuna akili imeingizwa sio ya kwako. Ishara tu, tunashika kichwa kama ishara ya kuiombea akili yako. Shika hapo kabisa, usiachilie. Funika macho yako kwa Mungu aliye hai. Sema, Bwana Yesu, wewe unanijua kuliko ninavyojijua. Jioni hii ya leo nimesogea kwako jinsi nilivyo, kwa namna nilivyo, mbele ya uso wako kuna rehema na neema. Nimefanya mengi, nimejifungulia mlango wa uharibifu na mashambulizi yaliyoingia kwenye akili yangu njema. Ee Yesu wa rehema, jioni hii ya leo narudi kwako kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe mwanao, kila mlango niliyofungua kwa njia yoyote, kwa njia ya maneno, kwa njia ya kukubali mawazo ya watu wengine yasiyofaa, kwa njia ya kuchukua hatua kwa mambo ambayo hayakuwa sawasawa. Ee Yesu, jioni hii ya leo naomba rehema yako, naomba toba kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Nisamehe mwanao, nirehemu mwanao, nihurumie mwanao, kwa njia ya damu yako ninaomba unitakase, unisamehe Bwana, kwa jinsi yoyote ambayo nimefanya ikaruhusu akili yangu ikaharibiwa, ikaingia giza, ikaruhusu akili yangu ikapata mateso. Baba nisamehe, Baba nirehemu, nisamehe mwanao, nirehemu mwanao. Nimesogea kwako, nakiri uovu wangu na makosa yangu, nimekukosea e Bwana, nisamehe mwanao, nisamehe mwanao. Natamani akili njema, natamani hatua nyingine kwenye haya maisha. Yesu nirehemu, Yesu nisamehe, Yesu nikubali leo, nisamehe Bwana Yesu, nikubali leo Yesu, nihurumie leo Yesu, nisaidie leo Yesu, kwa njia ya damu yako. Wewe Yesu uliyetoa uhai wako, uliyetoa uhai wako kwa bei ya thamani, umeninunua kwa njia ya uhai, umeninunua mwanao. Jioni hii ya leo, ee Yesu wa rehema, niangalie kwa upya, nitazame kwa upya, ingilia kati mateso niliyo nayo juu ya akili yangu. Ee Yesu wa rehema, ingilia kati madhaifu yoyote, magonjwa yoyote, mateso yoyote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, Lord. Something is happening now. Kuna kitu Bwana Yesu anakifanya kwa watu hapa. Kuna kitu Bwana Yesu anakifanya kwa watu hapa. Kuna kitu Bwana Yesu anakifanya kwa watu hapa. Wako wafanyabiashara wakubwa hapa, lakini wameishia maisha ambayo sio ya kwao. Wako watu wa muhimu hapa, lakini shetani ameshikilia akili zao, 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 akili zao. Jesus, usiachilie kichwa chako, usiachilie kichwa chako. Sema, Yesu, naomba rehema yako, naomba huruma yako, ingilia kati ya Bwana. Msaada wangu ni kwako, sina tumaini lingine, sina msaada mwingine, ni wewe Yesu wa kunisaidia, ni wewe Yesu wa kunihurumia. Jioni hii ya leo naiomba damu yako ipite saa hii, damu yako Yesu ipite saa hii kwenye akili yangu, saa hii naitia damu ya Yesu.
Ita damu ya Yesu. Ndio, ndio inakuja juu yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Inapita kwenye fahamu zako, kwenye fahamu zako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ndiyo inapita, inapita, inapita ndani yako. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Inakomboa akili zako, inakomboa akili zako, inakomboa akili zako zilizotekwa, zilizotiwa giza. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Yes, inapita, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako, inapita ndani yako. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye akili yako, akili yako iliyoharibiwa, akili yako iliyotiwa giza. Oh, rado shada bahante itokote breketapa yete rikoto. Ita damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, inapita ndani yako, damu ya Yesu inapita ndani yako, damu ya Yesu inapita ndani yako, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Itapaza sauti.
Jesus. Ndio, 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 ndio. Wenye akili ya biashara, akili ya biashara iliyofungwa, akili ya biashara iliyokamatwa, akili ya biashara iliyokamatwa, akili ya biashara iliyofungwa, iliyokamatwa, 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 akili ya biashara iliyowekewa giza, iliyowekewa giza, iliyowekewa giza, iliyowekewa giza, iliyowekewa giza, achia! Imewekewa giza. Don't relax. Usirelax, tupo kwenye deliverance process. Usirelax, ruhusu damu ya Yesu ipite kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Ruhusu hiyo damu ipite.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Akili yako inafunguka, akili yako inafunguka, akili yako inafunguka, akili yako inafunguka, akili yako inafunguka. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Akili ya biashara wameharibu, akili yako ya kukaa kwenye ndoa, wanataka kutoa kwenye ndoa, akili yako wameharibu, wanaiachia, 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 wanaiachia. Achia haraka, baba, achia haraka akili yake, achia haraka, achia achia, achia akili yake haraka, haraka, achia akili yake kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia akili yake, achia akili yake, achia akili yake. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Mazokaradaba yakaradosh likoradabahanta yekerido tarapa. Akili yako, akili yako inafunguka, akili yako inafunguka, akili yako inafunguka, akili yako inafunguka, akili yako iachiwe kwa jina la Yesu. Mazotekeredosha yatakaradoba.
Yes.
Nisikilize. Nisikilize, weka mkono wako kwenye kichwa, funika tu macho. Nataka tupige hizo roho sahihi. Damu ya Yesu ipo ya kutosha hapo, na nguvu za Mungu ziko kwa ajili ya kukusaidia. Weka tu mkono wako kwenye kichwa chako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimeamini katika damu yako iliyomwagika kwenye kichwa changu, damu yako iliyomwagika kutoka kwenye mwili wako, ninaiamini, sina shaka nayo. Kwa imani niliyo nayo, bila shaka, jioni hii ya leo, zile roho zote zilizotajwa hapa zinazoshambulia akili haziwezi kuvumilia moto wa damu yako. Jioni hii ya leo naita tena damu yako. Sema ee Yesu, roho ya giza iliyokaa kwenye akili yangu saa hii achia. Yes, yes, ni katika damu ya Yesu, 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 sio katika maneno yetu, ni katika damu ya Yesu, ni katika damu ya Yesu, ni katika damu ya Yesu. Sema roho ya giza, achia akili yangu. Roho ya giza, achia akili yangu. Roho ya giza, achia akili yangu. Sema kifuniko cha aina yoyote kilichofunika akili yangu saa hii, pasuka, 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 achia. Yes. Kuna watu wanasikia vichwa vinawaka moto. Ndio. Kuna watu wanasikia vichwa vinawaka moto. Baada ya kushika kichwa ukisema pasuka, unasikia kama kichwa kinavimba. Unasikia kama kichwa kinavimba. Usiachie kichwa chako. Usiachie kichwa chako. Saa hii tu, saa hii tu. Sema saa hii, ewe akili isiyofaa, niachie kwa damu ya Yesu. Sema saa hii, kilichofunika akili yangu saa hii, pasuka, pasuka, achia, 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 achia. Kemea, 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 vinaachia ndio, kemea vinaachia ndio.
Vinaachia.
Ukikemea vinakuachilia, ukikemea vinaachilia ndio, ukikemea vinaachia ndio, ukikemea vinalipuka, vinaachia, vinaachia ndio, vinakuachilia ndio.
Achia. Hicho kifuniko kinapasuka.
Pasuka, pasuka ndio, pasuka ndio,
Hicho kifuniko kinapasuka. Pasuka, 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 pasuka. Hicho kifuniko kinapasuka, kinapasuka. Kifuniko cha kichawi kinapasuka, kilichofunika akili yako, pasua, kinapasuka, kinapasuka, pasuka,
pasuka, pasuka ndio. Endelea, endelea, usiache. Endelea, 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 endelea.
pasuka. Achia akili yake, achia akili Achia akili yake.
Ana uwezo mkubwa ndio.
Achia. Achia kwa jina la Yesu. Masotoko papa. Pasuka.
Fire ndio, chomoka ndio.
Sotokopa. Kinapasuka, kinapasuka, kila kifuniko kinapasuka, pasuka kwa jina la Yesu.
Vinapasuka, vinapasuka ndio.
Masota paratata rakatapakato shekerikotopa, kinapasuka, kinapasuka, pasuka, achia, achia ratoshe, pasuka, achia kwa jina la Yesu. Shua, achia masopreketayapa, kinapasuka, pasuka, achia kwa jina la Yesu. Ya masopreketaya sata, kinapasuka, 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 shua, achia akili yako, achia haraka, pasuka, pasuka, shua, achia yapaya sota la pasete.
Usikae kimya, endelea kuomba.
Yes, kinapasuka, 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 kinaachia akili yako, kinaachia akili yako, kinaachia akili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili yako inafunguliwa, akili yako inafunguliwa kwa jina la Yesu. Pasuka, achia haraka akili yake, achia haraka, pasuka, shua, achia, masoprekete, achia ya akili, achia, shua, achia, shua, achia, achia,
Wengine akili imeibiwa. Achia akili yako. Mbebeni huyo peleka kule mbele. Achia, achia, achia akili yake.
masota
Haraka, achia ndio. Kwa damu ya Yesu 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 ndio.
Shatapa, kinapasuka, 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 ratapa, pasuka,
Napasua, napasua, napasua hivyo vifuniko ndio. Napasua hivyo vifuniko ndio. Napasua hivyo vifuniko ndio. Kwa damu ya Yesu ndio.
haraka, achia haraka akili yake, shoka, kinapasuka, pasuka,
Akili iliyoibiwa ndio. Wako watu ambao akili zao zimeibiwa.
shoka, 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 masotokotapa, hicho kifuniko, hicho kifuniko, pasuka, pasuka, achia akili yake, shoka, karosheketekereto rikoto prekete, achia Yesu, pasuka, karatoshekete masotokoto, omba, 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 omba.
Wako ambao akili zao zimeibiwa ndio. Atoposa. Ndio, achia. Huyu hapa. Achia akili ya biashara. Haraka. Chomoka, chomoka, chomoka.
Yes, achia akili yake, shoka,
Toka, achia ndio. Hii ni vita, ni vita. Na wewe kazana, kazana kuomba ndio.
shoka, shoka haraka, achia akili yake, achia haraka, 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 shoka, pasuka, achia akili yake haraka, haraka, shoka. Yes, kinapasuka, pasuka, achia, shoka, shoka, shoka haraka kabisa. Hicho kifuniko kinapasuka, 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 kinaachia akili yako. Kemea, kemea hicho kifuniko, kemea hicho kifuniko, kipasuke na kuachia. Kinapasuka, kinaachia haraka. Shoka, achia akili yake haraka, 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 shoka. Karosekete shantakatakato risakatapa, kinapasuka, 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 achia akili yake haraka. Masotekeriko yantakaratos, katika jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Mandokoto, achia haraka, haraka, shoka, achia haraka, shoka, achia akili yake, achia haraka, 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 achia akili yake, achia, achia, shoka, shoka na maseketai rikotoprekesekete ritokotoprehete, kinaachia, kinaachia, kinaachia hicho kifuniko, shoka haraka, shoka haraka, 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 achia akili yake haraka, shoka, achia, achia akili yake, achia, shoka ya baba baba, moto unapita, moto unapita.
Akili yako iwe wazi. Akili yako.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Masoprokoto, akili yake ifunguke, achia akili kwa jina la Yesu. Masoprekete, akili yako inafunguka, akili yako inafunguka, akili yako funguka, funguka kwa jina la Yesu. Masotapakarato, achia akili yako, shua achia. Masote rikotos, akili yako funguka, achia akili yako, achia akili yako haraka, shua kwa jina la Yesu. Masokarateso yateso prokoto karadoshekete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina masokoto, achia, achia, achia akili yako, achia akili yako, shua achia, achia akili yako, achia haraka, haraka, shua achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, shua kwa jina la Yesu, funguka.
Endelea, usikae kimya, endelea, usikae kimya, ndio. Usikae kimya, endelea. Usikae kimya, endelea, ndio. Endelea, usikae kimya, ndio.
Masokarababa shantakaratos rikokoto, shua achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, andoros, kwa jina la Yesu. Yes, maso, achia, achia haraka, achia akili yako haraka, shua kwa jina la Yesu. Masoka Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, ndio, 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 ndio.
Bado ya paya kwa jina la Yesu, akili yake funguka, funguka, funguka kwa damu ya Yesu.
Nyanyua mikono miwili juu. Nyanyua mikono miwili juu. Sema, Bwana Yesu, imeandikwa, mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Ee Yesu wa rehema, jioni hii ya leo, neema yako, wema wako uwe juu ya akili yangu. Ee Yesu, nahitaji akili njema, akili ya biashara, akili ya kufanikiwa, kufanya mambo ya maana, kufanya mambo ya maana. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote ambacho kimeziba akili yangu saa hii achia. Sema achia, sema achia, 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 achia.
Achia, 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 achia.
Haya, kung'uta, kung'uta, jikung'ute kabisa, ndio, jikung'ute kabisa, ndio.
Masokatakata, chochote kilichokamata
Yesu, ulibeba aibu nipate heshima. Nakataa aibu katika jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa heshima kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Wangapi ambao unasikia mabadiliko ndani yako baada ya haya maombi? Au usinyooshe, subiri. Usinyooshe tu kishabiki. Yaani kweli unasikia kuna kitu kimefanyika. Nani anasikia kuna kitu kimefanyika ndani yake? Okay, kama unasikia hivyo, maana yake hiyo ni hatua Mungu amekupa. So this is number one prayer. Sawa? Hii ni maombi namba 1. Kesho tunaenda namba 2. Kadri tunavyoenda mbele tunazidi kulegeza na kufungua vitu. Kama nilivyokuambia, it is not a one day process. Ni process endelevu mpaka uone. Yaani nataka wakati